Bado tupo kwenye E-News ya East Africa TV na niko na mwanamuziki Saraphina, ikiwa baada ya kuwepo kwa maoni mengi ya kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava Saraphina anakuja kuchukua nafasi ya V Money Vanessa Mdee, na Kiuchila akaamua kutoa maoni yake kuhusiana na hilo. Saraphina amezungumza na E-News, anasema haina shida kufananishwa na V Money, lakini kama Kiuchila alizungumza kwa nia njema basi ni vyema, au kama alizungumza kwa nia ambayo sio njema atumie basi busara, kwani game linahitaji mabadiliko.
Ulikutana na comment ya Kiuchila?
Hapana, ama sijui nimeiona kwamba ile sijaitilia maanani.
Ile comment alicomment, alisema kwamba mi napenda ukweli, Vanessa is way up and not to be played, she is a queen, congratulations to this girl but Vane is dope. Ni kama anasema wewe unaenda kule kwa Vanessa, yani kama unamuigaiga kibezi, uimbaji, nini, performance, yani ni kama unaenda kule. Nikasema kwa legendary kama Kiuchila anasema hivyo, comment ya namna hiyo ukikutana nayo wewe, how do you feel?
Unajua kwanza niseme tu kwamba sio tu kutoka kwake, nimepata comment kama hiyo muda sehemu nyingi, na huwezi ukawalalamikia watu kwa kutoa comments. Kila mtu yuko entitled na opinion yake, kila mtu ana la kwake la kusema, na mengine unakuta hayafanani. Huyu anaweza akasema hapana, sio. Huyu anaweza akasema ndio. Huyu akasema anamuiga, huyu anasema huyu ni yuko kivyake. Kwa hiyo kila mtu yuko entitled na opinion yake. Lakini at the end of the day sasa wanakuwa mimi si ainikati kufananishwa na Vanessa kwa sababu Vanessa ni msanii mzuri na amekuwa katika industry, kafanya mambo makubwa na ameweka heshima. Na mimi nimekaa kwenye industry muda kidogo tu nipo kwenye industry, lakini nafananishwa na mtu ambaye amefanya mambo makubwa na kwa muda mrefu. Kwa mimi kwangu it's a compliment, lakini vile vile labda tu niwasaidie watu ni kwamba huwezi ukamuiga mtu kila kitu. Mtu mwingine unaweza ukamtizama kama role model ukajifunza vitu kutoka kwake, alafu ukachukua vile vizuri ukaongezea na vya kwako ukafanya. Yeye mwenyewe nafikiri Vanessa sio kama hakuwa na role model, alikuwa na role model. Inawezekana alikuwa anaangalia kina Beyonce au kina Ciara au kina nani, ili kuweza kuhakikisha tu at the end of the day anajibuild brand yake na anafanya kitu kizuri. So kwa legend kama yeye kusema kitu kama hicho, mimi nasema tu aseme, lakini yeye kama kaka katika industry ama baba katika industry lazima atambue mabadiliko yanafanyika katika industry. Huwezi ukaizuia industry isikue, haiwezekani. Lazima industry na demand muda fulani, na demand new sound, na demand generation mpya ipewe nafasi. Kwa hiyo kama generation ikija kama hii inatakiwa ipewe nafasi, na yeye kama kaka au baba akitumia busara anaweza kalielewa hilo na asianze kufananisha kama watu wengine ambao hawajui lolote wala hawaelewi wanachokiongea ni nini. Lakini yeye kama yeye, mimi ningeshauri kwamba awe kama kaka au kama baba katika industry atumie busara, sio kunifananisha kwa namna hiyo. Akinifananisha kwa vizuri ni jambo zuri, lakini akinifananisha kwa kukejeli anakuwa hajatumia busara.
Baada ya kuwepo kwa chati ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram kwamba Ruby amekataza mashabiki wake wasipushi ngoma ya number 1 ikiwa ni Saraphina featuring Ruby. Madai ya kusema kwamba Ruby alichukizwa na kitendo cha Saraphina kuja na madansa kibao wakati wanashoot video ya ngoma hiyo. Saraphina anazungumza kwenye E-News, anaelezea nini kilitokea, lakini anazungumza ya kwamba Ruby hakutumia busara kuzisambaza hizo chati na hajui ni kwa nini alizisambaza.
Kwenye swala la busara hapa, busara zenu mmeshaziweka sawa, yani mkatumia swala la busara mkakaa mkazungumza wewe na Ruby akaisha.
Kwani kuna nini?
Wewe hujaziona zile screenshot zinazotembea mitandaoni
Zimetoka wapi kwani?
bwana? Kwenye group la Ruby, yani Ruby na timu yake mle ndani wanalalamika. Ruby anasema mlikubaliana mkija kwenye kushuti bwana, nyi pale mtashuti bila dancers. Ulipofika pale ndugu yangu, kama ambavyo una perform umekuja na shena la dancers, sasa yeye atashuti nini tena?
Unajua hizo screenshots ama comments hizo amezitoa yeye mwenyewe. Mimi mwenyewe nimekutana nazo kwenye mitandao. Na nafikiri labda aulizwe yeye mwenyewe kwa nini, na anaweza akatoa sababu ambayo inaweza ikawa inaleta maana zaidi, kwa sababu hilo jambo amelifanya yeye. Mimi sina shida naye, wala sisi na timu yangu hatuna shida naye. Na uzuri ni kwamba wakati tunashughulikia kushoot video ya number 1, director alimchagua yeye mwenyewe, alimpendekeza yeye mwenyewe, na director ndo alikuwa na script nzima, na director ndo alisuggest dancers wawepo.
Kwa hiyo mimi at the end of the day sidhani kama anatulaumu sisi ni sawa, kwa sababu sisi tumejitahidi kuhakikisha kwamba mapendekezo yake yote kuanzia stylist, kuanzia kufuatia director wa video na nini, tumejitahidi kuhakikisha kwamba tumekidhi mapendekezo yake yote na kuhakikisha kwamba tunapata kitu kizuri at the end of the day. So labda aulizwe yeye, aulizwe na director wa hiyo video ambaye yeye mwenyewe alimpendekeza. Yeah.
Nikawa nawaza sasa kama video imekamilika sawa, ilishutiwa sawa, inavyotoka taarifa alikuwa nayo na aliiposti, na at the end of the day katikati tu ikaja ghafla kwenye zile chatting anasema kwamba anasema hizi promotions za wimbo zi stop ghafla, yani ziachwe. Nikasema sasa kwenye business strategies kwa upande wako ya ngoma haijapunguza chochote?
Mi nafikiri kwanza sijui lakini alikuwa anawaza nini, lakini at the end of the day kibiashara sidhani kama imekaa vibaya kibiashara. Kwa sababu mimi ukiniambia ule au mtoto aking'ang'ania wembe au akiwa anataka kuchukua kitu ukamkatalia, haujamwambia labda sababu ni nini exactly au hajaridhishwa na ile sababu, anang'ang'ania aende itakuwaje, lazima nini. Kwa hiyo kama ukifanya hivyo labda inaweza ikapelekea watu wakaenda kuangalia shida nini kwenye hiyo video. At the end of the day unanipandishia viewers.
Goma hilo
Ila ni shauri kama kweli alisema hayo maneno au alisema usisupport sijui vitu gani, I don't think kama ni busara sana, kwa sababu alikuwa anawasiliana na sisi vizuri tu, angeweza labda kutu approach wengine akatuambia kuna 1 2 3, labda tujue tunafanya nini, tuna lisort tatizo namna gani, lakini sidhani kama kwa mimi ninavyoona, sidhani kama ni busara sana kusema vile.
sio jambo jema.
Hiyo ni maneno yako, mimi nasema tu kwamba labda ingeweza kufanyika, yani she could have done better zaidi ya hapo. Yeah.
Bwana, shukrani sana Saraphina.
Nashukuru.